Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikusalimie kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtu wa Mungu, mtakatifu wa Bwana, mtumishi wa Mungu wa mbinguni, mahali ulipo. Majina yangu naitwa Pastor Paul Musa Edward, mtu wa habari njema. Niko mbele yako majira haya na wakati huu tena kukukaribisha katika utumishi. Nami nakukaribisha, chukue nafasi kukualika na kukukaribisha katika huduma na katika utumishi. Tunayo huduma kubwa mbele yetu ambayo itaanza rasmi na tutaendelea nayo kadri tunavyoendelea. Mungu ataendelea kuizidisha na kuipanua zaidi na zaidi ili iweze kuwafikia mataifa mengi. Mbele yetu tunalo kongamano kubwa la maombi ya ukombozi, kongamano kubwa la maombi ya ukombozi ambalo litaanza tarehe 23, 24 na 25 kwa siku tatu mfululizo tutakuwa pamoja. Wapi? Mahali ni katika mji wa Nzega ambayo inapatikana katika mkoa wa Tabora. Tutakuwepo mahali pale na huduma sasa itakuwepo mahali pale kuanzia tarehe hizo, na baada ya hapo tutaendelea mahali pale kwa ajili ya kupeleka habari njema maeneo yote. Kama nilivyokutangazia tangu awali, kwa wewe ambaye unafuatilia mara kwa mara habari hizi, lakini wewe kama ni mara yako ya kwanza, huduma hii imebeba vitu vikubwa kwa ajili ya watu. Jambo la kwanza, Mungu amekusudia kuwakomboa watu. Wapo watu waliofungwa, wapo watu walioonewa, wapo watu wanaoishi maisha feki, maana yake wamebadilishiwa uhalisia wa maisha yao, wanaishi maisha ya mateso sana. Mungu wakati anamuumba mwanadamu alikusudia mwanadamu aishi maisha ya baraka, aishi maisha ya raha, aishi maisha ya furaha. Ndiyo maana hata kipindi cha wana wa Israeli wakati wanamwambia Mungu kwamba walipotaka kutoka kule Misri, Mungu anamwambia Musa, sitatoka na ninyi, nyinyi mtaenda na malaika, lakini mimi sitaenda pamoja nanyi kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Lakini Musa akamwambia Mungu, kama hauendi nasi, basi na sisi hatuwezi kwenda, na mimi siwezi kwenda. Mungu akasema, basi nitaenda na ninyi, nitatembea na ninyi, nitaenda nanyi ili nikawape raha. Maana yake Mungu alichokikusudia kwa mwanadamu ni kuishi maisha ya raha. Na kule Kanani ilikuwepo raha ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli, ambayo Mungu aliahidi tangu baba zao. Bwana Yesu asifiwe. So wapo watu wengi leo hii wanaishi maisha ya kulia, wanaishi maisha ya huzuni, wanaishi maisha ya mateso, wala hapana anayewasaidia. Ni nani atakayewasaidia? Nataka tusimame mimi na wewe, mtu wa Mungu, kama Mungu alivyoachilia wito huu ndani yetu, na ndiyo maana nakushirikisha na wewe katika utumishi huu. Hapo hapo ulipo unaweza ukaungana nasi katika utumishi huu, unaweza ukafanya jambo kuungana nasi katika huduma hii, na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na wewe na atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukisoma kitabu kile cha Isaya 42 ile sura ya 42 ule mstari wa 22, Isaya 42 na ule mstari wa 22. Neno la Mungu inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Manake watu wa Mungu leo hii wanaishi katika mateso magumu, wala hapana anayesimama kwa ajili yao, hapana anayesimama kutetea haki zao. Sikiliza mtu wa Mungu, na hichi kitu Mungu akasema nami, akanipa huo mzigo kama nilivyoanza kukushirikisha hapo mwanzo, kupitia ile Isaya 61, kupitia ile Isaya 61, ukianza kusoma pale mstari ule wa kwanza, huo ndio ujumbe mkuu ambao Mungu ameubebesha ndani yangu. Anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ni nani atakayetangaza habari za kufunguliwa kwa watu hawa? Ni nani atakayeleta tumaini kwa watu hawa? Ni nani atakayetangaza na kuamuru mapepo na majini yaliyowafunga yawaachie watu wa Mungu? Mungu ameachilia wito huu ndani yangu, na mimi nina kiu, nina kiu, nina kiu ya kuwasaidia watu hawa, kuwaonyesha habari njema ya Mungu ili Mungu aweze kuwafungua. Maanake Mungu amenipa habari njema hii ili niwapelekee watu wote. Kwa popote ulipo mtu wa Mungu, naomba uungane nami katika kupeleka hii habari njema. Naamini habari hii njema itakapowafikia watu, kuna watu watafunguliwa, kuna watu wana majonzi, kuna watu wanalia kila siku. Mungu amekusudia watu hao aachilie kicheko kwao. Mungu amekusudia afute machozi. Kuna watu waliofungwa, Mungu amekusudia wafungue. Kuna watu wanaoonewa, Mungu amekusudia awaachilie huru. Ni nani atakayetangaza habari hizi? Niko mahali hapa pamoja na wewe, kwa kushirikiana na wewe, tunataka tuzitangaze habari hizi njema, mtu wa Mungu. Ni kweli uko mbali, inawezekana uko mbali kabisa, huwezi kufika kwenye eneo la tukio hili, na pengine unajiuliza ungetamani kufika na wewe ili ujumuike katika huduma hii. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi uko mbali kiasi gani, unaweza ukaungana nasi katika huduma hii. Unaungana nasi kwa namna gani? Yapo mahitaji mengi ambayo yanahitajika katika kuandaa kongamano hili. Zipo gharama nyingi sana. Kipindi cha nyuma hapo nilikuletea bajeti ambayo yalikuwa ni makadirio ya vitu muhimu tu ambavyo vinahitajika, vitu vikubwa muhimu vinavyohitajika. Ni kweli tukaona kama 1,500,000, lakini gharama ya kuandaa haishii hapo hapo kwenye 1,500,000, inaenda mbali zaidi, kwa sababu hapo wapo watumishi wengine ambao tutashirikiana nao katika huduma, wapo waimbaji wa kusifu na kuabudu, wapo wapiga muziki, kuna kukodi pia vyombo vya hivi vya muziki kama drums, kama magitaa, kama vinanda kwa ajili ya muziki wa kusifu na kuabudu. Sasa na vyenyewe vinahitaji gharama, ni out kabisa ya hiyo bajeti. Lakini kuna watumishi wa Mungu wapigaji wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali, watafika na wanahitaji nauli, wanahitaji gharama, wanahitaji chakula, wanahitaji kulala. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana, mtu wa Mungu. Naomba nikushirikishe habari hii njema mahali ulipo, naomba uungane nami katika huduma hii, mtu wa Mungu. Una kiasi chochote cha fedha na wewe unatamani uwe miongoni mwa timu hii, popote ulipo, we niambie tu, mtumishi wa Mungu, nataka niwe partner wa huduma hiyo, na mimi nitachangia kiasi fulani kwenye maandalizi ya huduma hiyo. Mtu wa Mungu, kumbuka tumebakiwa na siku chache, tumebakiwa takriban na wiki moja tu nzima, wiki moja tu kuanzia Jumatatu ya tarehe 10, Jumatatu ya tarehe 12 tumebakiwa na wiki moja tu hiyo, la nyingine itakuwa ndio wiki ya tukio. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, chochote Mungu atakachokujalia, nikuombe kwa huruma zake Mungu, naomba utushike mkono katika huduma hii, ungana nasi katika huduma hii. Hela yoyote utakayoitoa, sadaka yoyote utakayoitoa kwa ajili ya huduma hii, mtumishi wa Mungu, Uwe na uhakika utakuwa ni miongoni waliobeba silaha kwenda vitani kupigana. Utakuwa pamoja na sisi. Kila kitu kitakachofanyika mahali hapa, maana yake na wewe utakuwa umefanya. Tutakapowaombea watu, na wewe utakuwa umewaombea. Watakapokuja watu wakafunguliwa, na wewe utakuwa umehusika kwenye kufunguliwa kwao. Watu wakicheka ambao walikuwa wanalia, utakuwa umehusika kuleta kicheko hicho, mtu wa Mungu. Kiasi chochote ambacho Mungu atakujalia. Msikilize Roho Mtakatifu anakuambia nini. Kiasi chochote. Na huduma hii mtumishi utakuwa ni endelevu, kila mwezi tutakuwa nayo. Kila mwezi tutakuwa nayo na tutaendelea, tutaendelea, tutaendelea. Kwa hiyo nikualike mtumishi wa Mungu katika utumishi huu. Mungu wa mbinguni anasema nini na wewe kwa ajili ya utumishi huu? Kiasi chochote tunapokea, mtu wa Mungu, hata ni iwe ni 5,000, iwe ni 10,000, iwe 20,000, iwe 50,000, 100,000, 200,000, dola 200, dola ngapi, dola 1, dola, kila kiasi sisi tunapokea. Chochote ambacho Mungu atakujalia. Tunakukaribisha sana mtu wa Mungu, uweze kutushika mkono na uweze kuungana nasi katika mzigo huo na wito huo ambao Mungu amewachilia kwetu. Nikuhakikishie mtu wa Mungu, pengine uko ofisini, uko kwenye biashara yako, huwezi kuondoka, lakini hapo hapo ulipo, iwe uko ofisini, uko kwenye biashara, uwe na uhakika unapoungana nasi kwa sadaka yako kiasi chochote, utakuwa umejumuika nasi na utakuwa umefanya kazi kubwa sana ya kupeleka habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu, watu wote wapate habari njema. Ndio maana hiyo habari njema ameileta ili tuweze tuwapelekee watu habari njema. Mungu anataka kuwakomboa watu. Mungu anataka kuwafungua watu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa wale rafiki zangu ambao tuko pamoja katika familia ya Promova, kuna shuhuda nyingi sana tunaziona, namna ambavyo watu wamefungwa kuzimu, namna ambavyo watoto wameshikiliwa kuzimu, namna ambavyo wababa wako kuzimu, nafsi za watu zimefungwa kuzimu, maisha ya watu yamefungwa kuzimu. Ni nani atakayesimama na kutangaza habari njema za kukombolewa kule kuzimu? Lazima tusimame, mimi na wewe, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, kiasi chochote ulicho nacho tunakukaribisha uungane nasi katika huduma hii. Namba yangu ya simu ya M-Pesa ipo chini ya hiyo video, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Lakini kwa maelekezo zaidi, tafadhali unaweza ukanitafuta pia kwa namba hiyo, ipo WhatsApp pia, tukakuelekeza zaidi. Lakini niwashukuru wale partners ambao tuko pamoja nao, ambao waliahidi kuchangia kila mwezi. Niwashukuru wale ambao mlichangia mwezi wa kwanza, tayari sasa tuko mwezi wa pili, na kwa sababu maandalizi yetu tumebakiwa na siku chache, niwaombe sasa partner wangu katika huduma hii, mahali ulipo, tafadhali hebu sasa mwambie Mungu akupe wepesi uweze kutoa mchango wako wa kila mwezi kwa ajili ya huduma hiyo. Natamani kuanzia wiki ya Jumatatu ya tarehe 12 uweze kutoa, maana hapo ndipo tunataka tufanye malipo ya ukumbi, tunataka tufanye malipo ya vyombo, tulifanye malipo mbalimbali, tuanze maandalizi mazuri kabisa. Kwa hiyo nikusihi sana partners, na wewe ambao unataka kuungana nasi katika eneo hili la partners, karibu sana. Unataka maelezo zaidi utanipigia, lakini una chochote usiache kutoa chochote, mtu wa Mungu. Popote unaponitazama, popote unaponifuatilia, toa kitu chochote kwa ajili ya huduma hii, utakuwa umeungana nasi katika utumishi huu. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Mungu ameachilia habari njema kwangu kwa ajili ya watu wengine. Habari njema ni kitu gani? Habari njema ni ujumbe unaoleta matumaini mahali penye huzuni. Habari njema ni ujumbe unaoleta majibu mahali penye maswali. Hiyo ndiyo maana ya habari njema. Mungu ameachilia habari njema kwangu ili watu wapate majibu yao, ili wapo wapate furaha, watu wapate amani, watu wapate tumaini katika maisha yangu. Nikukaribishe mtu wa Mungu, haijalishi ni dini gani, haijalishi umeokoka ama hujaokoka, haijalishi ni mtumishi, haijalishi sio mtumishi, mtu wa namna yoyote, Roho wa Mungu akikugusa kutusaidia, karibu sana mtu wa Mungu. Utakuwa hujatupa sisi, bali utakuwa umemtendea Mungu wa mbinguni. Soma kitabu kile cha Wakorintho wa pili mstari sura ile ya 9, ukianzia mstari wa 7 ukiendelea kusoma pale, anasema ampae mbegu mwenye kupanda, ampae mbegu mwenye kupanda, Mungu atakupa zaidi. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Paul. Mungu akutie nguvu. Mungu akukumbuke. Nitafute tu kwa namba yangu. Karibu kwenye utumishi huu.
Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen. Nikutakie majukumu mema. Mungu awe pamoja nawe. Amen, amen.